Wafalme wa Pili sura yake ya 7, nitaanza mstari wake wa 3. Tusome katika jina la Yesu. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tutakaa hapa hata tufe? Tukisema tuingie mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende basi tukaliendee jeshi la Washami. Wakituacha hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hakuna mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikiliza Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakawaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje kupigana nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chote vile vile kama ilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Amen. Tumpe Bwana makofi ya heshima. Mada yangu ya leo inasema Mungu wa wanyonge, le Dieu des faibles. Asili ya Mungu hatumikaki na mtu wa nguvu. Asili za Mungu mara nyingi huwa Mungu anatumika na watu wadhaifu. Kila siku yenye utaonaka ungali na nguvu ya kufanya kazi, Mungu atatumika na wewe. Sikutawazia diplome zenye uko nazo zitakupatia kazi, Mungu atafanya kazi na wewe. Aussi longtemps ungali na konte kubote yako mariage hautaingia. Sikutambia Mungu ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ndio siku yenye Mungu atakuonyesha kama ni Mungu ya walio dhaifu. Au milieu ya bakubwa kuna kuwaka trone yenye covid na iko na ngoo ya faible mwatatoka chini juu Mungu amwikalishe pale. Kila kwa kutaikala watu bakubwa kuna kuwaka siege ya mzaifu yenye kuna ngoo ya mtu. Sasa Mungu akutie katikati ya wale wanyonge ambao ataondoa katika mavumbi ili awapandishe kukaa na watu wa heshima. Faiblesse yenye uko nayo haiko défaut. Faiblesse yenye uko nayo ni kanal yenye Mungu atautilize juu aglorifie utukufu wake ndani yako. Kuna vitu yenye Mungu akifanya na uko na nguvu, tawazia nguvu zako ndio zilivifanya. Atangoa mwambie nimeshindwa, njoo kusaidia. Biblia inasema kulikuwa njaa kubwa sana Samaria. Nabii Elisha anatabiri, anawaambia patapambazuka kesho, hata watu watakula mavi ya njiwa. Na maandiko anasema mtu mmoja akamwambia Elisha, akamwambia laiti kama hata madirisha ya mbingu yangefunguka wala milango zifungwe, hatujaamini kama tunaweza pitisha njala mumungini. Nabii akamwambia sio mimi nimesema, amesema Bwana wa majeshi. Attention à ainsi dit l'Eternel. Mungu akisema anatembea nyuma ya maneno yake juu aitimize. Mungu hakuwake mbele, Mungu hakuwake nyuma, Mungu anakuwaka katikati mkila kitu. Lakini katika maneno Mungu hakuwake katikati, Mungu anakuya nyuma. Kwa nini Mungu atakuya nyuma? Sababu Mungu anataka ufikiri kwamba vimeshindikana ili akuonyeshe kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu kwake Mungu inawezekana. Hakuna kitu kimenishangaza. Hawa watu njaa inawapiga, lakini panafika kipindi ambapo jeshi la Washami likawashambulia. Watu wanakufa na njaa, adui na anakuja tena kuwapiga vita. Ndio maana nimeambia watu hivi, haujua adui yako iko na point kwenda kunivo gani jua kudetruire. Adui ni mtu ambaye anataka siku baada ya siku aone mateso yako ikiongezeka, lakini anasahau neno moja. Mungu anasema mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana humponya nayo yote. Ina maana usimcheke mwenye haki anapoteseka, maana mateso yake kuna deli. Adui hata katika ndoto, usifikiri kwamba adui yako anaweza kuonea huruma. Unaweza ona juste kuna souffrir, unawazia Mungu anamwabandone.
Kumbe Mungu anataka kuonyeshe kama vyenye nyie hamkuwezi, yeye anaviweza. Biblia inasema Washami wakainuka kupigana na hawa watu. Ndani ya mji mna njaa, batu bako banakufa. Nje kuna vita, wamefunga mlango. Lakini cha ajabu, Biblia inashuhudia kwamba mbele ya lango ya mji palikuwa wakoma wanne. Hebu sema wakoma. Hawa watu wanakaa wametupwa nje na wenyeji wa mji. Biblia iseme balikuwa ba étranger, balikuwa ba natif ya vile, banaishi pale. Probleme balikuwa nayo, balikuwa magonjwa ya ukoma. Japokuwa Torati inasema mtu akigonjwa ukoma atupwe nje ya lango ya mji. Hawa watu juu ya magonjwa wakakuwa abandone, bakabatupa nje. Probleme ya mtu haiko kutupwa, problem ni kujua ulitupwa wapi. Kuna kutupiliwa nyingine ambayo ni mlango pia ya Mungu kupasua njia ili akufikishe na kuelekea. Sio kila aliyetupwa ndiye maisha yake liisha. Kutupiliwa haiko problem. Problem ni kuwaki unafikiria kwamba historia yako inaisha tu watu walikutupa. Baadhi ya watu wengi waliofaulu maisha ni watu waliotupiliwa. La plupart ya batu balireusir vie ni batu balikuwa rejeté. Tatizo ni siku yenye mwakili yako utafikiria maisha inaishia pale tu batu balikutupa. Hapana. Kwanza wakikutupa, mwambie Mungu, wanadamu wanitupe, lakini mie niangukie mikono yako. Kuna ndugu mmoja alikufa, watu wakampeleka kwenda kumtupa. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili 13:20 yake, maandiko yanasema walipokuwa wakimzika maiti, kuliko bamtie mshimu yake balichimba bakamtupa mkaburi ya Elisha. Problema haiko kumwantere, problema kaburi gani yenye aliangukia ndani. Maandiko yanasema alipotupwa ndani ya kaburi, kumbe maiti amegusa mfupa wa nabii Elisha, na Elisha alikufa neko na deni ya miracle ya resurrection. Biblia inasema ule mtombe, ule mtu kugusa mfupa wa Elisha akafufuka. Problema haiko kubali kutupa. Uliangukia wapi? Uliangukia wapi? Kuko wengine watu wakikuabandone, mwambie Mungu asante. Waswahili wanasema hujafa hujaumbika. Uko na valere kama ungana pumua. Kumbe kila atakaye kuacha hapana kupambana naye. Biblia inasema hivi, hawa koma walipojikuta nje ya mji bakaona walitupiliwa. Mimi napenda kalite mbili kwa baba watu. Ya kwanza, Biblia inasema walipojikuta wametupiliwa bakafanya ekiria barejete, bakaungana pamoja. Mtu yanielewa. Ni inaweza kuwa tu bala ukutane familia yenye iko pauvre na tena ikuwe divise, shetani anabariki. Siku utaona uko mdhaifu wala jamaa liko dhaifu, mwambie Mungu alete umoja mwele familia. Biblia inasema umoja ni nguvu, matengano ni udhaifu. Wakati mtaungana, vilivyowashinda jana mtavifaulu kesho. Juu mko pamoja. Aba tipe wakafare wenyewe bakasema tukiingia mumungini muko njala tutakufa. Tukibakia hapa hii magonjwa itatuua. Kumbe twende kwa kambi la jeshi la Washamu, wakituacha wazima tutaishi, bakituua kwanza hapa kwetuko tushatukufa zamani. Natambia mtu moya, mumaisha hata ukuwe faible, jifunze kupiga hatua. Hii neno mimi nipatia mtu wa imani. Mimi nasema ninachokipenda kwao ni umoja waliokuwa nao, malgre udhaifu ya mwili, bali jifunza kutiana moyo. Wakasema tunaenda. Balikuwa na bahati kwa ile kipindi yao bachonganishi kwa sababu kukuwaka. Baba kugonganishana vichwa abakukua. Kuko batu benye abawezi taka waone wengine wanaishi kwa umoja. Furaha yao waone wanabadivize. Tangu umeanza kutenganisha watu, mshahara wako ni ngapi? Kuchonganisha watu benye balikutananaka kabla yako ni kupoteza wakati. Bako na makosa balishafanyiana na bakazirepare. Sasa wewe kwenda kuchonganisha watu ambao wako na miaka wamejuana, unachoka bure. Kuko watu bashapitia leo ile ba.
na wakasameana. Sasa wewe unakuya banakupokea mu relation, mu maisha yako fanya angalisho, usiku wake kibambazi ya kutenganisha watu, kuwa kilalo cha kuunganisha watu. Maandiko nasema wakaondoka waende kwenye kambi la jeshi la Washami. Hawakuona udhaifu wao. Hawa majeshi ya Washami ilikuwa ni jeshi ya kutisha sana, mpaka kipindi ambacho mji mzima unajifungia mulupango basitoke, bako na boga ya arme ya Basirien. Banasema hawa tukitoka wanatumaliza. Sikia nikwambie, kuko adui mwanaogopaka juu ya mafronte, kuko adui mwatakuacha muboga juu ya decide kufanya affrontement naye. Nimependa kitu kimoja kwa Yuda. Yuda alisema mwenye anatunyang'anya petit frere yetu Benjamin, hatumujua ni premier ministre, sitaki nijue identite yake, lakini kitu kimoja mie banifungulie mlango ni mwafronte sana. Kutanana na Joseph, kuna maneno atambia Yusufu, kumbe namuumiza moyo. Yusufu akakuwa obligé à dévoiler identité, abambie kama mie siko Egyptien, niko ndugu yenu mwenye muliuzishaka. Baadui wengine watakosa nguvu siku yenye unabafronte. Kuko mtu anakuwa na nguvu kukinywa, hana uwezo, ni mabosi ya mdomo. Usinizoe siko mwenzenu, sikuwa niveau yako. Sikutamkaribia, unakia kumbuka kumbe ni chai ya rangi. Satellite ikikuwa yule inafanana na manyota, ikishuka chini kumbe ni chuma. Kuna watu wako na samani juu wangali karibu yako, siku wanatoka pembeni yako juu utashituka. Akingali karibu yako juu kale ka concurrence kenye anafanyana wewe kanatuma na anaanza takata na anaweza vala na anaweza investir na anaweza fanya kitu juu angali na wewe, siku atatoka hakuna mwataiga tena. Kuko watu wanaprofita kana concurrence ndio wanaanza takata. Kuko quartier ukihamia ndani inakupatia discipline. Usiwazie muumba banenda lopola. Usiwazie muumba wanagongea na milango nipe chumvi, hapana. Ukihamia mule utajifunza kutia stock. Frere, kuko masomo ukisomea kwa tao kuburiki utakuwa intelligent. Nichike bana kulibera kana 17h. Hapana hii yenu yenyewe prof akiingia ndakuwa nje. Kuko masomo na masomo. Kuko masomo ukienda mwanaweza shinda journée mzima uko na uniforme nje. Kuko tu fie mwenye quartier anaishi ndani, frere, ukienda mchumbia ni dépense. Kuko nyumba ukienda chumbia ndani, wewe peko unaanza imaginer dot na bayakwambia kitu. Hao wa jamaa wakasema kama bale balijificha ni tu bangali banahofia maisha yabo. Mu maisha jifunze kuprendre risque juu ya réussite yako. Hakuna mtu atafaulu pa nafasi yako, na hakuna mtu atakuwa mlango ya kuinuka kwako. Usipopambana na maisha, watu watakushangaa kesho. Bezenu wako tumiko ku maseri. Aba alisema tutaenda mwele kambi. Kama banakuwa na nguvu tuone nguvu zao. Na tambi ya mtu mmoja, kuna siku uchawi hautakuwa na nguvu juu yako. Kuko siku ule madawa chini chini hautakuwa na effect wewe. Kuna siku ambapo utaelewa kwamba maadui uliowaogopa hawakuwa hodari. Kwa kipindi kile walikushinda sababu ndani mlikuwa woga. Na kuna wengine basikuwa na wazia atubajili yake juu tunakosa vya kusema. Hapana, ni education de base yenye tuko nayo. Kuko mtu hautajibia, haiko tu namuogopa. Ulifunzwa na wazazi kuto kusema vibaya. Na kuna wengine ambao hautajibia sababu unakutana kwamba utapoteza muda wako bure. Na Biblia inasema usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, usije ukamfanani. Hawa watu hawakusema tutaenda, hapana. Baliendana nguvu ze balikuwa nazo, balitoka na force bako nayo. Imagine mtu konda visiter armée na hana nguvu. Walielewa tu kitu kimoja kwamba Mungu ni Mungu wa wanyonge, Mungu ni Mungu ya wadhaifu, Mungu ni Mungu wa barejete, Mungu ni Mungu wa babandone. Kuko banakomala leo wakona bazazi yabo, kuko mwenye kuzaliwa mzazi akakufa, kuko benye bazazi bangali bazima mebako sebe bashakufa, mebale batu bangali leo mzima hapa. Attention, anakutana frere mwa banamuita Gedeon, iko na pura ngano. Mungu anamwambia simama shujaa. Gedeon anageuka anamwambia nani unaita shujaa? Qui est vaillant? Mungu anamwambia wewe, anasema mie siko vaillant, jina langu Gideoni. Mungu anamwambia wewe ni shujaa. Gideoni anajiona faible, Me Mungu anamuona fort, anaambia Mungu, nitawezaje okoa Israeli wakati mimi ni mnyonge, mimi ni dhaifu, mimi ni maskini, tena nimezaliwa kwa jamaa ya umaskini. Acha nikuambie hivi, kuzaliwa mfamie pauvre haiko problème, mais hauko condamné kuvivre pauvreté ya famille yako. Lazima esprit yako ijirévolte. Juu ya nini Mungu anaambia Gédéon vaya? Mungu alikuwa anataka ambie Gédéon, mie siangali yake mtu wa passé, siangali yake mtu wa présent, siangali yake mtu wa avenir. Mimi nakamataka vyote, mimi navitia pamoja, sababu ninaitwa Bwana wa nyakati na majira. Mko mnaacha masifa mukanisa frère. Kuko mtu mwenye ukitafuta numéro yake kesho hautaipata. Profite kuikamata na wakati ngali. Kuko siku yenye juu muone utapita ku miro tatu. Pourtant ni mtu mumulishi naye pamoja. Utajiri ya kwanza Mungu atakupatiaka akikupenda, atakupatia watu karibu yako. Kila mwenye hana mtu karibu, Mungu ampatie mtu. Na hapana n'importe qui akupe mtu wa maana. Kuko mtu mukipata maisha yanapona. Kuko relation tu mwenye ukikuwa nayo vinapona. Uko na relation 25 yenye hamuna mwanaweza kusaidia ukipata problème. Kuko benzenu baligonjwaka rafiki akamlipia facture ya hospitali. Ungana kone sasa yenye mtu mwe mnaishi naye kwa kulomba transport. Nyie wote mko basomere nakwambia nilipie taxi. Mungu atoshe batu bamwa fulani akuletee batu ya maana. Kila nyota ina vita. Siku utaona una vita vikubwa, ina maana nyota yako ni kubwa. Vita zinalingana na ngazi ya maisha yenye uko nayo. Siku utaona uko mtoto mebakubwa kukushinda ndio wanakupiganishaka, maake kiroho unakuwaka mkubwa kuwashinda. Étoile yako inawaka zaidi ya nyota zao. Hii prédication haihusu bafort, inahusu mtu mwenyeko mfuaye yenye na belle famille imupendake na wana ni yenjo anabikazaka meneema yenye ko ndani yake ndio inamwikalisha kwenye iko. Joël chapitre 3 verset 10. La Bible dit que les faibles disent que je suis fort. Ah, huyanielewa. Aseme na wadhaifu waseme kwamba tuna nguvu. Kuko shida moja yenyewe utaelewa hapa. Israeli yote ilikuwa naona taille ya Goliath na ndio maana walikuwa wanamuogopa. Saa yenye David ataona Goliath, hataona masse ya nje, ataétudier kwanza intérieur ya Goliath ni nani. Mais batakuwa surpris David anadévoiler jina yenye wao hawajui. Akasema, kwa nini huyu asiyetahiriwa anaweza inukia Mungu wa Israeli? Njo siku yenye Israeli batakomprendre, balikuwa banaona kifua ya Goliath, mais David akaona muculotte, akajua kama Goliath ni incirconcis. Na incirconcis hawezi piga mtu wa Israeli. David akasema okay, pourquoi David alita Goliath incirconcis? Sababu incirconcision ilikuwa faiblesse ya Goliath. Kila siku utakuwa muvita na mtu, taka kwanza ujue udhaifu yake ni nini. Kuna watu Mungu anatia pembeni yako ni fimbo za kupiga ujinga wako. Mfano Esau na Yakobo. Baba anamtuma wewe niletea chakula nikubariki. Ujinge na mtuma mpori, mwenzake aenda kumafiga anapiga. Anarudia baba anabariki. Esau anafika baraka zilishaenda. Kesho mkikuwa mrivalité ya poste ya kazi wewe na mwenzako, qualité zako ni nini pour que mnyanganye poste? Moïse atenda devant Farao. Farao iko na nyoka zake. Problème haiko ya Moïse niko mtumishi wa Mungu. Problème haiko ya Moïse niliona muchi na waka lakini hailungule. Problème haiko langage Mungu aliniambia uende mbele ya Farao. Problème ya Moïse ni question moja na wewe uko na nini? Ilibidi Moïse aende na fimbo yenye nje wanaona fimbo, kumbe sasa itupe itageuka nyoka. Kuwa na maqualités zenye batu habaonake nje na zinakuwa ndani yako. Na banakuwa surpris uko na réaliser vitu vya ajabu. Mtu mmoja Mungu amwekee maqualités zenye zitafanya watu wakutafute. Kuna watu wanakupenda ngisi ulivyo, sababu ulivyo navyo hawana navyo, wanavihitaji kwako. Mungu akuonake ngizo unajionaka. Hapana, toshele mwakili yako. Mungu akuonake. Wewe unafikiri Mungu alikuwa anatuona ngizi tuko? Nani mwangekala hapa? David anasema kama Bwana angetazama uovu wetu, nani angesimama? Kuko mtu mwanakalaka anajiuliza Mungu nilitokea kwa mwimbaji hai? Sio. Kuko mtu mwanaonaka Mungu nifika mwa nyumba hai? Sio. Mungu mweniko na kuprêcher ni Mungu wa masurprise inattendue.
Anaweza kutoshea vitu muweye vyenye vikukua ndani na nakuletea. Ndakupa mfano. Adamu alikuwa mubustani anapanga manyama majina, anafurahi. Roho yake ilikuwa haina furaha sababu alikuwa hajakuwa na mtu wa kumfanana. Maandiko nasema Mungu akamtupa mprofosome mule mubusingizi, Mungu akatosha Eva. Écoutez, Adamu Mungu alimfabrique, mais Eve alitoka mkote ya Adam. C'est-à-dire quoi? Adamu alikuwa anatembeanaka na Eva muyeye kila siku. Mais siku yenye atasinzia ndio siku yenye Mungu atamtosheaka Eva juu ampatie naye. Kuna vitu vyoko unalomba Mungu viko tu muweye, mais problème auyetika msingizi. Uko clair sana. Je vais donner un exemple. Est-ce qu'il y a une petite fille hapa? Mletee mtoto kidogo. Je vais vous donner un exemple. Je suis en train de conclure mon message. Venez, venez. Unaona mtoto? Huyu mtoto hata mumletee dote ya $50,000. Umuoe saa hii hatakupa mtoto. Or huyu mtoto ni mzazi. Probleme gani natuma halete mtoto? Sema pamoja na mimi wakati. Saa wakati tafika kutana huyu mtoto na miaka misogea, hata upane tu $1, huyu ataitwa mama ya watoto. Ina maana kuna vitu vingine uko na viomba Mungu viko ndani yako, lakini muda wake haujafika. Muda wa Bwana ukifika, hata uchawi, hata mapepo, hata uaguzi, hata ufumo, hata madawa, hata laana hazitakuwa na nguvu juu yako. Kuko wachawi wangali wanafunga juu Mungu anaruhusu. Mesa wakati itafika, hata mchawi numero 1 wa quartier hana mwajiri. Frère, kuko niveau mwa ikifika hapo mubulozi hawezi kandika. Unaweza funga mtu asilunge. Me umkute mvuale kwa benire mariage mkanisa. Unataka kandika nini tena? Akwale anguke. Sikiliza. Banatoka bako banatembea. Mtu ya ukome kwa na kanyanga. Kwenye anakanyanga baadui bako banasikia comme si ni macharion, ni mashevo, ni arme ya kabambi ndio iko nakuya. Oh, hawezi kukomprendre. Kuna maombi unafanya unifanya kwa udhaifu, kumbe masikio ya maadui yako bako banasikia ni jeshi ya kabambi yenye iko napigana. Mwenye anaombaka juu wake nguvu ya maombi, me mwenye kwa anasibire fe ya priere, juu mwenye anajua umuhimu ya maombi yako naomba. Lisasi kwenye ingiliaka kukwake tundu ya kabambi kwenye natokeaka ndio nafanya dega. Uliza adui yako moya mara ngapi ushakoroga mipango zake, ndio utajua kama maombi unaombaka ipitake bure. Banafika muka adverse, banatafuta bashami bako wapi, hababaoni. Banajaribu kuchungulia watafute, hawawapate. Bakaingia ndani, wakafungua hema, wakasema haba jamaa bako wapi? Hakuna. Maandiko yanasema walifika sehemu moja palikuwa chakula. Hebu sema chakula. Bali bafukuza mumungini, mumungini moko njala, bana batupa nje juu bakufu. Lakini Mungu ya barejete akabambia hapana, mwende mkambi ya Washami. Macho yako kama yaonaka pourquoi ya kukua rejete yako, hautaonaka opportunité yenye inaweza kueleve. Kuna watu ambao walikutupa, sasa unarudia kwenye bako, bana wazia ungali vile vile ngizi ulikuwaka, kumbe returu yako Mungu alisha kushanje zamani. Bali batupa nje ya muji sababu ni wanyonge, kumbe mureturu yao banakuya na message ya espoir. Probleme yako ni sababu haujaelewa Mungu anakubeba wapi. Ufungule mlango waambie bali baletea. Wewe balitupa jua una valeur yenye bitatuma banakupokea kesho, ni yenye batakutana ndani yako, yenye bilishaongezeka tofauti na kipindi wao walikujua. Usiexagere akikwambia fie mubaya relation kiisha. Kila mwili ya mwanadamu ni depo ya minofu. Acha nikupatie conseil, kama huna tai usiuze zile matai za plastiki, bakia ndizi huko. Kila mwatakupenda akupende na tai naturele yako. Masifoza nini? Kila kitu kinakuya kwa wakati yake. Mungu iko na sababu ilituma na kumba ngizi huko. Anajua juu ya nini yulu uko wa mingi chini uko wa chini wa kidogo. Sasa haina sababu uende ongeze tae ya masifo, hapana. Bakia original ya ngizi huko. Mtu anaweza kupenda na masifo sana kufikisha munyumba, anakutana kumbe vimetengenezwa na mikono ya binadamu, watakurudisha. Maandiko yanasema hivi, hawa jamaa walipofunguliwa mlango banaingia ndani, mfalme wao akamwambia, vikoje hivi mnaniletea? Bakamwambia mfalme, Jeshi la Washami mlikuwa mmeogopa, limekimbia, wametoka, wamekwenda. Mfalme hakuamini, akasema mnadanganya. Wakamwambia, baba, hatuna sababu ya kudanganya. Kwanza tumeleta na maeshantio ya vitu vya kukuonyesha kama tumefika. Wakamwonyesha dhahabu, wakamwonyesha mavazi, mojawapo ya mavazi ya wafalme. Niko natambia mtu mmoja, esprit yenye lineutralize familia yako, kama balishindwa, we utakuya sawa releve wa defi yao, unakuya jo releve defi yenye lishindisha jamaa yako, wewe utabaonyesha mwangaza yenye habakuonaka. Dada, haiko kila mtu njo baliumbaka juu atoshe watu aende bakulisha. Pepo inaweza kukuingia ndani, Mungu anakubariki franga ya kidogo, unaingia nao mwambiasi. Kumbe injo mlango mwa Mungu alifungula, utangoya tena mwaka juu akubariki. Sasa ukishindwa kuweka na kuchunga madogo Mungu alikupa, Biblia inasema asiyekuwa mwaminifu kwa machache na kwa mengi atakuwa mwaminifu. Ubarikiwe na Bwana leo. Mpe Yesu makofi.